Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa hiyo unajikuta ile hela haikizi mahitaji ya njiani huko unakokwenda. Kwa hiyo hayo yote lazima tuangalie kama chama, kama wana Tanzania Long Distance, tuangalie kwamba tunafanyaje kuweza kuondoa haya. Hajapewa elimu ya sumu. Sisi tunabeba sumu sana katika hizi gari zetu kusafisha kwenda huko nje, tunabeba sumu. Lakini kwa wenzetu sisi ukibeba sumu ina grade yake na malipo yake kwa tofauti na mwenzetu Tanzania. Ninapozungumza hapa kuna mwenzetu jana kabeba sumu kwa sababu uelewa alipochukua lile, anafunua turubai lile, ameshika lile turubai, baadaye akaenda kunawa, akawa amenawa na maji yale. Lakini leo sumu imewasili kila mahali, anatoka damu.
Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mmoja anaitwa Hassan Dede, mwenyekiti wa chama cha madereva kinaitwa Tanzania Long Distance, masafa ya ndani na nje ya nchi. Ndio tunatambua kwamba kulikuwa kuna changamoto hapo nyuma ya magari kugoma, maana madereva kusitisha safari zao kuendelea, lakini kwa utashi wetu sisi kama viongozi pamoja na kushirikiana na serikali kwa ukaribu kabisa, hatimaye tuliweza kuzungumza na kufikia mwafaka na hatimaye magari kuweza kuendelea safari zake. Ni changamoto zilizopo ndani yetu sisi. Tuna changamoto nyingi sana sisi kama madereva. Tuna changamoto ya maslahi, tuna changamoto pia ya uelewa, lakini pia tuna changamoto mbalimbali ambazo zinasababisha mpaka sisi tufikie watu madereva wafikie hatua hiyo ambao wanaweza kuifanya. Changamoto ya kwanza ni kwamba ni maslahi. Maslahi haikuwa kitu tukipewa, ni maslahi madogo ambayo yamepelekea mpaka watu wakaamua kusitisha huduma na kuasili upande mmoja au upande mwingine. Maana sisi kama madereva na ndio tunaokuza uchumi wa taifa hili, itambulike hiyo haina ubishi. Lakini kama tutakuza uchumi wa taifa hili kwa 100%, kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema kwamba kuna sehemu moja ina asili pale huduma zinaposimama, maana yake kuna sehemu zinaathirika. Tumekuwa na changamoto hii ya muda mrefu ya maslahi ya madereva ambayo imekuwa ikizungumziwa na kudai madereva kudai maslahi yao, ndo kuamua kuanzishwa chama cha kuwasemea au vyama vya kuwasemea. Kila mmoja anaweza kuwa na chama chake, lakini kuna vyama lazima viwasemee madereva wao kama viwatanguliza, kwa sababu wako kwenye makazi. Hatuwezi kusitisha huduma tukaja kukaa kama tukae kikao. Kwa hiyo tunateuliwa watu baadhi kwenda kuwasemea wale ambao tumewachagua, tukiwemo miongoni kama mimi hapa. Lakini jambo kubwa kabisa ni kwamba maslahi haya yanazungumziwa vipi? Anatoka mtu Zambia Lusaka kuja Tanzania analipwa dola 650. Lakini anayetoka Tanzania kwenda huko kampuni hiyo huku yeye analipwa shilingi ambao labda 500,000, 600,000 mpaka 700,000 mpaka 800,000. Kwa hiyo serikali ikaliona hili, ikaja na mwarobaini, ikaja na majibu kwamba sasa itakuwa watalipwa kiasi kile ambacho kiliamuliwa, ambapo kuanzia 700,000 nafikiri na kuendelea kwingineko. Wale ambao wanalipwa zaidi ya 700,000 wasishuke chini ya 700,000 au isishuke chini ya 700,000, hiyo ndio wataweza kulipwa madereva. Kwa hiyo katika mapokeo yale mapokeo ndio yakasababisha watu wakasitisha huduma na hatimaye kuleta hizo athari ulizoziona na nchi yetu kuingia katika swala zima la magari kutokusafiri kwenda nchi za nje na kwenda kutoa huduma ambazo zinatakikana kama madereva. Kwa hiyo kwa hali hiyo sasa tukawa tunaonekana kwamba tunafanyaje kuweza kuyahendo haya na kuyaweza kuyaondoa. Moja, kwanza lazima tuwasihi watu kwamba madereva, ndio waamua kuwasihi kwamba wakubali kwanza hiki kidogo kilichotoka ambacho serikali imekuja nacho na imekubali kukitoa, hiyo kwamba imekubali kuipitisha kama sheria kwamba wamiliki walipe shilingi 700,000 na kuendelea. Hiyo ni mileage. Lakini sisi tumekuja kama tuipokee hiyo na tunafanyaje sasa kwenda kuitekeleza. Tutekeleza afu kisha tuangalie mapungufu yaliyopo. Mapungufu ni mengi. Hata ungepewa milioni 1, ungepewa milioni 2, bado kuna changamoto nyingi ambazo tunazo. Kwenye hilo sasa, katika watu kulipokea ndio ikasababisha yale ambayo tumezungumzia, lakini mwisho wa siku sasa kama chama tumekuja na njia chanya kwamba badala ya kutengeneza haya migogoro watu mpaka wanafika sehemu wanasimama, sisi tunaamua kuja kingia mahusiano sana, kuzungumza sana na serikali, kuzungumza sana na waajiri, kwa sababu hakuna nchi inaweza kaendeshwa bila wafanyabiashara na wala hakuna nchi inaweza ikaendeshwa bila madereva.
Kwa madereva pia ni muhimu, lakini pia serikali pia ni muhimu, lakini pia na wafanyabiashara pia ni muhimu. Kwa hiyo badala ya kukimbilia kwenda kupaki magari, sisi tunaamua kukaa meza moja mazungumzo, ambao tumeshaanza harakati za kuzungumza, jitihada za kuzungumza na wamiliki tumeshaanza kuzungumza nao. Tunatarajia baada ya hizi siku 10 na kitu zilizobakia tutakuja na mrejesho mzuri juu ya hilo ambalo tuko kwenye meza mazungumzo juu ya kuongezwa kile ambacho tumekukubali, lakini tuongezwe japo kidogo, tutoke kwenye 700,000 twende kwenye 800,000, 900,000, milioni, au tufanane na makampuni mengine ambayo yalipo vizuri. Kulipwa vizuri inategemea na mtu mwenyewe. Kulipa vizuri inategemea na mtu mwenyewe. Aidha, unapoomba haki pia lazima uwe msafi kwanza. Wewe mikono yako iwe msafi kiasi gani ndio unaomba haki. Kwa hiyo haki hiyo tunaomba vipi? Tunaangalia mtu ametoka Kongo, amekuja Tanzania, amekwenda kwanza Kongo, amerudi hapa, lakini je, amekuja bila shoti? Kwa unapo shoti inapokuwa ziko nyingi ndio inasababisha wewe dereva usilipo vizuri. Kwa hiyo shoti inapozidi kupungua inasababisha wewe dereva ufanye nini? Ulipo vizuri. Kwa hiyo na makampuni yaliyo mengi kama ya Wakongo ndio makampuni yanaongoza kulipa vizuri, lakini ndio makampuni pekee ambayo hayafanyi nini? Hayana madereva hawaji na shoti. Lakini pia kwa makampuni hayo ya Kongo ndio makampuni pekee ya magari ya usafiri hayaji na escort, lakini wakibeba kopa. Lakini kwa wenzetu makampuni yetu ya Tanzania mara nyingi anatumia escort kubeba kopa kwa sababu madereva wanakuwa sio waaminifu baadhi yao, au wanakuwa kuna vitendo ambavyo sio vizuri katika utekelezaji wa kazi. Hilo ni moja. Pili, lakini tunataka tujue kwamba katika mazungumzo tunayofanya sasa hivi tunakwenda sasa kuangalia kwamba hizi changamoto zinasababishwa na nini. Kuna ucheleweshaji wa mzigo bandarini. Mzigo umeshapewa document, lakini huu dereva anaanza kuhangaika na hizo document siku tatu na analiwa mbu, bado hajapewa container lake, bado hajakabidhiwa mzigo. Anajikuta kile alichokabidhiwa na tajiri yake ameshaanza kukitumia mpaka anafika eneo kama anaanza safari, anajikuta ameshapunguza almost kwenye milioni, kwenye 700,000 aliyopewa imeshabaki, au milioni 1 imeshabaki 300,000. Kwa hiyo anajikuta ile hela haikizi mahitaji ya njiani huko anakokwenda. Kwa hiyo hayo yote lazima tuangalie kama chama, kama wana Tanzania Long Distance, tuangalie kwamba tunafanyaje kuweza kuondoa haya. Lakini pia kuna kwenye hilo hilo namba 2, kuna huko tunakokwenda kwenye hizo boda, kuna maeneo ambayo hizo boda hizo mama custom zile watu wanachelewa sana, skana hazifanyi kazi au zingine ni ndogo. Kwa mfano kama Kasumbalesa kuna changamoto sana maeneo kama yale. Sasa hayo kama chama lazima pia tutoke tuweze kuangalia nini shida. Ima hawa wafanyabiashara hawa watumishi wa eneo lile kwa sababu zile hoteli zao pale wanakuwa kuchelewesha ili madereva waendelee kula pale na waendelee kupaki magari pale ili wafanye biashara. Ima wanachelewesha kwa sababu ya serikali, labda mitambo hizo skana na nini ni ndogo, hazina uwezo wa kuskani yale magari. Lazima tu pia kama wanachama au kama chama lazima tuangalie hizi changamoto na kuweza kuzitatua kwa wepesi zaidi ili kuweza kuondoa hii migogoro ambayo ipo kila siku, ambayo inakuwa ni aibu katika taifa kama hili ambalo linazungumziwa kwa mambo mazuri mema, alafu inakuwa na migogoro midogo midogo ambayo haina sababu. Kwa hiyo sisi kama chama cha madereva lazima tuangalie namna gani ya kuweza kutatua hili. Lakini la tatu ambalo nimeweza kuzungumzia, la tatu ni kwamba pia kunataka tuwe na uelewa. Uelewa ndio sema kwenye uelewa huu. Kwa mfano mtu anabeba sumu, hajapewa elimu ya sumu. Sisi tunabeba sumu sana katika hizi gari zetu kusafisha kwenda huko nje, anabeba sumu. Lakini kwa wenzetu sisi ukibeba sumu ina grade yake na malipo yake yako tofauti na mwenzetu Tanzania. Ninapozungumza hapa kuna mwenzetu jana kabeba sumu kwa sababu uelewa, alipochukua lile anafunua turubai lile, ameshika lile turubai, baadaye akaenda kunawa, akawa amenawa na maji yale, lakini leo sumu imewasili kila mahali, anatoka damu. Kwa hiyo haya yote yanatugusa sisi kama madereva. Kwa hiyo sasa cha kuangalia hili sisi kama viongozi tunahitaji sana kuona kwamba tunafanyaje kuweza kufikia malengo na kuweza kuhakikisha kwamba tunaondoa hizi sintofahamu ambazo kila siku zinajitokeza, kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inakuwa katika hali ya usalama na wananchi wanasafiri kwa usalama na bila migogoro yoyote. Hili serikali imefanya jitihada zake kubwa, imecheza upande wake, lakini na sisi pia kama Watanzania tuna kila sababu ya kuiunga mkono serikali jitihada zinazofanya, lakini tuna kila sababu pia ya kusema, ya kushauri serikali kwamba hapa bado, kwa sababu kama sisi tukisema sisi bado upande wa sekta ya usafirishaji bado haijakaa vizuri. Bado haijakaa vizuri. Tusipochukua hatua madhubuti kulikazia mkazo swala la transportation, Bado kuna changamoto, utasikia kila baada ya muda utasikia mgomo, utasikia mgomo, utasikia watu wamegoma, watu wamekwamisha shughuli zao kwa sababu watu hawajaipa kipaumbele katika swala hili. Lakini sijajua kwa nini wanachelewa kulipa swala hili kipaumbele, lakini ukiangalia wasanii wanapewa kipaumbele, lakini dereva anayesafirisha watu hapewi kipaumbele. Ukiangalia sekta zingine zote wana michezo hapewi kipaumbele, lakini mimi ambaye nasafirisha watu na watoa hapa Dar es Salaam kuwapeleka Mwanza, naonekana mtu ambaye wa kawaida, na kama mtu wa kawaida kabisa. Sisi kama chama hatua tutakazochukua ni moja pia kumshauri Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye jambo hili liko chini yake. Baada ya hapo atatupa mwongozo tunafanya kitu gani, lakini na sisi tutatoa mwongozo wetu na msimamo wetu wa chama kama chama. Lakini sasa hivi sio rahisi sana kwa sababu kuna mazungumzo yanaendelea baina yetu sisi na wamiliki, tuone tubaini kampuni gani ambazo sasa zitaki kutekeleza majukumu yake vizuri kikamilifu, tuone kama zimefikia hatua gani. Ndio tukasema ndani ya siku 10 hizi huenda kuna jambo litatokea hizi siku 10 na kitu iliyobakia. Sasa nilitoa siku 21, nilitoa taarifa yangu ya habari, kwa hiyo nafikiri tuko kwenda sasa tunazidi kupungua. Kwa hiyo nafikiria ndani ya hizi siku kadhaa zilizobakia kutakuwa kuna hatua madhubuti zimechukuliwa kuhakikisha kwamba tunaliweka jambo hili vizuri na mwisho wa siku tuweze kufikia malengo. Kwa wito na ushauri kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba kwanza nimpongeze. Sisi tuko bega kwa bega na yeye kuhakikisha kwamba tunasafirisha Watanzania, kwa sababu sisi tunadili na watu wa mabasi ambao wanakwenda mikoani na ndani ya mji wetu. Lakini nimpongeze kwa kazi nzuri anayoifanya. Anafanya kazi nzuri na inaonekana. Kwa na sisi ndio maana tukaamua kutumia busara kuondoa haya ya migogoro, madereva waendelee kutoa huduma, halafu wakati tuje kuzungumza. Hiyo ni moja ya heshima kama tunamheshimu Mheshimiwa Rais na pamoja na viongozi wake na Waziri Mkuu. Lakini pia tumahidi kwamba sisi kama chama cha madereva Tanzania Long Distance tuko pamoja na yeye bega kwa bega na tuko tayari kuhesabiwa sisi na madereva wote. Tuko tayari kuhesabiwa kwa tarehe 23 sensa. Kwa hiyo nafikiri hilo jambo Mheshimiwa Rais tu alione kwamba sisi madereva tuko tayari, tuko naye pamoja.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.